Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana kwenye kampasi mpya ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya katika mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Rais, leo vile vile tumeungana na watu wa World Bank. Naomba tu nitoe udhuru kwa Nathan Bekele. Amerudi jana usiku kutoka Washington. Ameomba radhi sana, hajaweza kuja hapa. Alitamani sana aweze kufika. Alijaribu kubadilisha tiketi ya ndege akashindwa. Lakini amemtuma Dr. Anisa, amekuja hapa kwa niaba yake. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kampasi hii ni moja ya kampasi ambazo zinajengwa nchi nzima kwa maelekezo yako. Baada ya kupata mradi wa Higher Education for Economic Transformation, uliagiza mikoa yote ambayo haina kampasi za vyuo vikuu ipate kampasi za vyuo vikuu, kutoa fursa kwa kila mkoa. Kwa maagizo yako hayo Mheshimiwa Rais, nataka tu nikusomee mikoa ambayo imefaidika na maamuzi yako hayo kabla Vice Chancellor hajaelezea kampasi ya hapa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mheshimiwa Rais kinajenga kampasi mkoa wa Lindi, mkoa wa Kagera na kinaendeleza ile kampasi ya Buyu Zanzibar ambayo ilikuwa ni Institute of Marine Science. Chuo Kikuu cha Ardhi kinajenga kampasi Mwanza Mheshimiwa Rais. Chuo Kikuu hiki kinajenga hapa kampasi ambayo unaiona leo, tunashukuru na kuja kuweka jiwe la msingi. Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere cha Butiama chenyewe kinamalizia kampasi yake ya Butiama, lakini kinajenga kampasi pale Tabora vile vile Mheshimiwa Rais. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kinajenga kampasi Shinyanga. Chuo Kikuu cha Dodoma hatimaye ulituidhinishia wajenge kampasi mkoa wa Njombe. Vile vile SUZA wenyewe wanajenga pale pale Zanzibar kwenye kuendeleza miundombinu pale. Chuo cha Accountants, Tanzania Institute of Accountants kinajenga Singida na vile vile Mwanza. Mwanza wamepata kampasi mbili na ukubwa wake ni mkubwa sana mheshimiwa kwa watu. MUHAS Muhimbili wanajenga kampasi Kigoma kuendana na hospitali ya mkoa ya Kigoma. Na Chuo Kikuu Mzumbe kinajenga kampasi Tanga. Chuo Kikuu cha Sokoine kinaendeleza ile kampasi ya Pinda iliyoko Katavi. Maelekezo yako kule Mheshimiwa Rais, ukiwa kule tutayatekeleza. Institute of Financial Management kinajenga campus Simiyu. Arusha Institute of Accountants kinajenga campus Manyara na vile vile Ruvuma. Dar es Salaam Institute of Technology haikupata fedha za HEET, lakini kwa kuendeleza maelekezo yako pale Songea, pale mkoa wa Songwe tutafanya upanuzi wa kampasi yao ili Songwe na yenyewe ipate kampasi kuelezea. Mheshimiwa Rais, utakumbuka ulituidhinishia vyuo vikuu vya ualimu pale Mtwara. Moja kinaitwa Mtwara kawaida, kingine Mtwara ufundi, vimepakana. Tuvikabidhi kwa chuo kimoja ili vi constitute campus ya chuo kikuu. Tumewakabidhi MUST, taratibu zinaendelea Mheshimiwa Rais kwa ajili hiyo. Baada ya maelekezo yako haya yote, mkoa ambao utakuwa hauna campus ya chuo kikuu utakuwa ni mkoa wa Pwani. Nadhani baadaye tutakuja kuongea na wewe kukuelekeza, lakini Pwani iko karibu sana na Dar es Salaam, kuna vyuo vikuu vingi. Baadaye tutakuja kuomba maelekezo kutoka kwako. Kwa ujenzi kote huku unaendelea Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unauona hapa. Hii ni sehemu moja tu ya ujenzi unaendelea nchi nzima. Na Mheshimiwa Rais, unajua tulivyopata uhuru nchi yetu ilikuwa haina chuo kikuu. Tukaanza na chuo kikuu cha Dar es Salaam kama campus, kama college ya University of London. Leo chini ya uongozi wako upanuzi wa elimu ya juu ni mkubwa kuliko kipindi kingine chochote katika historia ya nchi yetu Mheshimiwa Rais. Ujenzi huu utakapokamilika tutakuwa na jengo ili atalieleza Vice Chancellor, lakini tutakuwa na mahitaji mengine Mheshimiwa Rais, na ndio maana nimefurahi Benki ya Dunia iko hapa. Tumeanza mazungumzo ya awali wao na Wizara ya Fedha, na baadaye tutakuja kwako Mheshimiwa Rais, kwa sababu hapa ni mbali sana na Sumbawanga. Ni vigumu sana kuweka wanafunzi bila kuweka mabweni. Tutahitaji kuweka mabweni hapa kwa ajili ya wanafunzi, lakini tunahitaji vifaa na kuendelea kuandaa wahadhiri. Mazungumzo ya awali na Benki ya Dunia wamesema utekelezaji mzuri wa miradi mingine ile ya SEQUIP na Boost pamoja na huu unaweza ukafungua fursa endapo utatoa idhini tukaongeza additional financing kwa ajili ya kazi hizi Mheshimiwa Rais. Na sisi tunajipanga tumalize haraka ili tusije tukakuangusha. Sasa kikubwa ambacho ningependa nikueleze Mheshimiwa Rais, Wewe umeongoza mageuzi ya elimu makubwa hapa nchini. Yanaenda taratibu, lakini yatakuwa ni makubwa katika historia yetu. Sisi tumeendeleza mpaka vyuo vikuu. Tumekubaliana na Vice Chancellor tufikirie kwamba hizi kampasi kubwa kama Sokoine Morogoro, University of Dar es Salaam Dar es Salaam, waendelee kutoa degrees ambazo ni academic. Wanaweza kutoa degree ya mathematics, wanaweza kutoa chemistry, wanaweza kutoa civil engineering na kadhalika. Hizi kampasi zote zinazojengwa zitoe mafunzo ambayo kwa kawaida ni ya amali, ni degree za amali. Kwa mfano, hapa Rukwa, Mheshimiwa Rais, kama baadaye tutakuletea taarifa na kupata kibali, mwelekeo ni kutoa degree za teknolojia ya kilimo kwa sababu ya hapa. Kwa hiyo mtu atakayesoma chemistry, ana degree ya chemistry, professor chemistry, anaweza kaja akafundisha kipande cha chemistry tu kinachoendana na wanachokifanya hapa. Kwa hiyo itakuwa ni degree yenye mchanganyiko wa mambo kadhaa kadhaa kwa ajili ya kuendeleza yale ambayo umetueleza Mheshimiwa Rais.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.